Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba ameweza kutuwezesha kupata matokeo, lakini matokeo ambayo tuliyatarajia kwa sababu tumepata muda mzuri wa kujiandaa, lakini vile vile tumekuja kucheza na Mbeya City tukiamini ni timu nzuri, tukiamini ni timu ambayo ina spidi, imepata matokeo mazuri muda mrefu, lakini hapa kati na yenyewe imepata matokeo mabovu. Kwa hiyo tulijua pia, najua kwamba nilijua ni sehemu gani naweza tukawashika. Sisi tuna wachezaji wengi ambao ukiangalia ni talent ambao wanaweza kuchezea mpira, wanaweza kumiliki mpira, lakini tulijua pia game plan ya tulijua tunakuja kucheza na timu ambayo kimsingi inacheza long ball. Kwa hiyo tulijua kwamba tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Lakini ukiangalia vijana wetu wameweza kucheza vizuri, wameweza kufuata maelekezo ya benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro, lakini vile vile ilikuwa ni lazima tushinde mchezo kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunashinda. Ukiangalia na table jinsi ilivyo kwamba tumeweza kutoka kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo mwisho wa siku leo tulihitaji kushinda, lakini Mwenyezi Mungu kajalia tumeshinda, na tunawapongeza wachezaji wetu kwa sababu wamecheza kufuata maelekezo ambayo tumeyafanya ndani ya uwanja.
Pointi 24 sasa.
Target yetu ni kumaliza kwenye nafasi nzuri. Nafasi nzuri kwa maana kwamba ili ufanikiwe kwenye nafasi nzuri lazima uwe na wachezaji wenye ushindani, lazima uwe na wachezaji wanaojua majukumu yao. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi tumejiandaa vizuri, tunajipanga vizuri na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri katika michezo ambayo iliyobaki ili tumalize kwenye nafasi nzuri zaidi.